Ameandika tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anaitwa Angel wa Kihanga, anauliza kuwa wa Lutheran ni Wakristo?
Ndiyo, Walutheran ni Wakristo kwa sababu wamebatizwa katika Kristo, kwa sababu Wakristo na kwamba mambo ya msingi mengi sana ya imani tunakubaliana katika kanisa. Kama inavyoendelea kuonyesha, tulikuwa na mitaguso mikuu 7 ya msingi ya mwanzo ambayo ilionyesha vizuri kabisa mambo ambayo Wakristo wote wanapaswa kuamini. Ilionyesha juu ya Mungu ni nani, je, Utatu Mtakatifu ni namna gani, Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu au sio Mungu, na alikuwaje binadamu na alikufa namna gani. Mambo hayo ya msingi kwa Waluteri na sisi tunakubaliana na tuko pamoja. Na hii ni kwa sababu Luteri mwenyewe alikuwa ni Mkatoliki, tena padre Mkatoliki Mwagustiniano, ambaye bahati mbaya aliasi dini mwaka 1517. Na baada ya kuasi dini, bahati mbaya polepole wakaanza kugeuza vitu vingine. Kwa sababu tofauti na Wakatoliki ambao tuna Baba Mtakatifu, tuna mitaguso ambayo kila mmoja anakubali na kila mmoja anapaswa kufuata. Lakini unakuta madhehebu mengine haya yakishajitenga na kanisa Katoliki yanakuwa hayana uongozi wa kudumu ambao kila mmoja anapaswa kufuata. Hivyo unakuta bahati mbaya unakuta mtu anachomeka cha kwake na huyu anachomeka cha kwake na huyu anachomeka cha kwake. Ndio sababu hata leo unakuta bahati mbaya makanisa yanaendelea kukatika, yanaendelea kukatika. Kuna Waluteri, baadaye akaja Waanglikana, akaja Wakalvinisti, akaja Wamoroviani ambao walianza hata kabla ya hao, mpaka tunakuja kukutana hawa na Masabato, nao wanajiita Wakristo, ambao kila mara anasema kwamba hao kwa kweli mimi siamini kwamba ni Wakristo kama sisi. Wajiite Wakristo wakitaka, lakini Ukristo wao tofauti na wakwetu. Lakini walau Waluteri Wakristo ni ule ule, ila kuna mambo mengi sana ambayo baadaye walikuja wakageuza, ambayo kwetu sisi ni mambo ya msingi ambayo tumeyarithi kutoka kwa kanisa la Mtakatifu Petro ambalo Kristo alikabidhi, Ni kweli kuna na Wakatoliki hivi mambo mengine walikosea wakajirudi tena, lakini Waluteri kuna mambo mengine walianza kugeuza. Alafu kuna mambo mengine ambayo Luteri alikuwa amegeuza, lakini hawa wameyarudisha. Kwa mfano namna wanavyoadhimisha ibada leo sio namna ambavyo Luteri alikuwa anataka iadhimishwe. Walifika mahali walikuwa waamini hata katika upadre, kwa mapadre hawapo, wachungaji hawapo, kila mmoja anaweza akaadhimisha. Yani wakafika vitu vingi mbalimbali vya akina Philip Melanchthon na nani. Nikifika wakati huo nitaeleza vizuri sana juu ya dhehebu la Kiluteri, usiwe na wasiwasi. Tukifikia pale tutaeleza vizuri juu ya dhehebu la Kiluteri na madhehebu mengine makubwa kama Waanglikana tutawaelezea vizuri, kama Wakalvinisti, Mabaptisti, hao wote hao tutaongelea vizuri. Na katika nyakati zetu tukifika wako tutaongea na Wapentekoste hawa na hawa ma Assemblies of God, wote wametoka toka wapi, wamekuja kujaje, na utofauti nao kuwa nao kati yetu na wao. Hivyo tutakuja kuyaongelea vizuri sana. Lakini Waluteri ni Wakristo. Ndio sababu hata ukitoka kwa Waluteri ukaja kwa Wakatoliki hatukubatizi tena. Wewe umebatizwa kabisa, tunaamini katika ubatizo ulioupata kule kwa Waluteri. Tunachofanya tunakupokea.